Ya habari na utangazaji imebadilika sana katika miaka ya hivi karibuni kwenye wakati huu wa ulimwengu wa kidigitali. Utandawazi wa habari kupitia mitandao ya kijamii umefanya utengenezaji, uandaaji na usambazaji wa maudhui usiwe na mipaka, hivyo kuwezesha wananchi kupokea habari kutoka sehemu yoyote duniani ili mradi uwe na kifaa stahiki cha kupokelea habari hiyo. Vifaa hivyo ni kama simu janja, yani smartphone, kishikwambi au tablets, kompyuta mpakato, yani laptops na kompyuta za mezani. Watanzania wengi kwa sasa wanamiliki vifaa hivi kwa ajili ya kupata au kutuma habari. Sasa utandawazi wa habari umetuwezesha kupata habari mbalimbali zinazosaidia jamii yetu katika shughuli za kijamii na kiuchumi au habari hasi zinazobomoa maadili yetu. Kwa hiyo katika hili kuna ambazo zinasaidia, lakini kuna ambazo pia zinabomoa jamii yetu. Kwenye ulimwengu wa utandawazi wa habari, mmiliki wa kifaa nilivyovitaja hapo juu anatakiwa awe ni mtu mwenye kuzingatia maadili kwa kuweza kuchagua habari ipi ya kupokea na kuituma kwa wenzake kwa ajili ya kuwahabarisha au kuburudisha na kuelimisha, au habari ipi haifai kutuma kwa wenzake kwa kuona kwamba itabomoa maadili yetu badala ya kujenga.